Ndugu yangu Amiri Mhando, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari ya michezo TASWA, ndugu yangu Alfred Lucas, katibu mkuu TASWA, na dada yangu Dina Ismail, mweka hazina TASWA, na brother yangu Simon Msofe ambao ni coordinator yetu katika miradi maalum ya IPRT. Ndugu wanahabari, habari ya mchana. Awali yote, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba ametupa fursa nyingine tena ya kukutana hapa kwenye hii shughuli ndogo, lakini ni shughuli muhimu sana. Sisi kama IPRT leo kama mlivyoshuhudia na Watanzania watakavyotushuhudia kwamba leo tume sign mkataba kati ya IPRT na TASWA, na mkataba wenyewe ni ushirikiano kati ya TASWA na IPRT hasa katika masuala ya kuendeleza taaluma hii ya waandishi wa habari. Kwa hiyo mkataba huu unahusu hasa mafunzo maalum ya mawasiliano na uongozi kwa waandishi wa habari katika marika, katika nafasi zao za kazi mbalimbali. Lakini isitoshe patakuwa mafunzo ya wazi ya mawasiliano na uongozi, na hili ni eneo maalum kwa ajili ya wahariri, kwa sababu wote tunafahamu kwamba sasa hivi tasnia ya waandishi wa habari hasa upande wa michezo kwa muda mrefu tumeona kwamba inahitaji mafunzo zaidi hasa kwa waandishi wa habari upande wa michezo. Kwa hiyo sisi kama wabobezi katika masuala ya mawasiliano tumeingia mkataba na wenzetu wa TASWA ili tuweze kuwapa mafunzo maalum. Lakini hatutaishia kwa waandishi wa habari tu, tutajikita zaidi vile vile kwa wachambuzi wa habari za michezo. Kama mnavyojua sasa hivi wachambuzi ni wengi, lakini tumeona kwamba labda na viwango vyenyewe sasa vinakuwa vinaanza kuwa, tuangalie kwamba tuviweka katika viwango vya ubora, kwa sababu michezo yetu sasa hivi imeshaanza kukua. Ni vyema safari ya kukua kwa michezo, hasa ile michezo ya kipaumbele ya serikali, na tutaongeza na mingine, tuiwekee mkazo katika kuwapa mafunzo waandishi wetu wa habari ya michezo waweze kutoa taarifa muhimu, taarifa sahihi na kwa wakati unaotakiwa. Na isitoshe tumeona kwamba mafunzo haya sababu ukitaka kuendeleza tasnia ya michezo kama serikali ilivyodhamiria, kama wafadhili mbalimbali walivyokuwa wamedhamiria, ni lazima uwe na waandishi wa habari ambao wameandaliwa katika safari hiyo ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo sisi ndugu zetu waandishi wa habari hatutawaacha, ndio maana IPRT imeguswa baada ya kufanya mazungumzo ya muda mrefu na wenzetu wa TASWA. Leo tumefikia tamati, tumeingia mkataba huo. Lakini mimi sina mengi sana ya kusema, lakini nitakuwa mwizi wa fadhila nisiposhukuru ndugu yangu mwenyekiti na kamati yake ya utendaji kwa ushirikiano mzuri ulioonyesha kwa IPRT na hatimaye tumefikia hapa leo. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo machache, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwanza nianze kwa kumshukuru mkurugenzi wa IPTL Mr. Kalage pamoja na mratibu wa miradi Bwana Msofe, viongozi wenzangu wa TASWA, waandishi wenzangu kwa ujumla. Si kwa upande wetu niseme kwamba tumefarijika sana na hili tukio. Tulifanya mazungumzo ya muda mrefu ya kina, na tulipokuja kuwauzia wazo hili watu wa IPRT hakika walitupokea vizuri. Kama mnavyofahamu, mapema mwaka huu tumefanya uchaguzi ambao tumeingia madarakani, mimi nikiwa mwenyekiti na viongozi wenzangu, na nilisema wakati ule kwamba moja ya dhamira yetu kubwa kwenye tasnia yetu kuna changamoto mbalimbali sasa hivi. Mojawapo ni tasnia kwa ujumla. Unajua huwezi ukasema labda ni fulani tukanyosheana vidole wewe, lakini kwa ujumla tumekaa sasa hivi tunasema vibaya. Wanasema kwamba ukisikia wanasema nyoka huwa anauawa kwa jina lake, lakini wengine hawana sumu. Wapo ambao wanafanya vizuri, lakini kwa sababu tu ya wengine sasa wanachafua au ya wengine wanaonekana kwamba hawafanyi vizuri zaidi, basi tasnia nzima inaonekana ina udhaifu. Lakini sasa tumechukulia hiyo kwa maana ya mapokeo chanya, si hatujaipokea Sisi tumechukulia kama mapokeo chanya kwa maana ya kuifanyia kazi kwa pamoja, sote kwa pamoja tuna eneo mtu uko vizuri, kuna eneo ambalo mtu hauko vizuri. Ndio tukaja tukauzia wazo hilo wenzetu wa IPRT kwamba kwa nini tusifanye mafunzo. Mafunzo yetu kama alivyosema mkurugenzi kwamba yapo yale ya wazi ambayo yatakuwa ya kawaida ya muda mfupi kwa waandishi chipukizi, waandishi ambao wanaanza wanapata mafunzo hayo ya muda mfupi, lakini yapo mafunzo kwa ajili ya waandishi wa kada ya kati, waandishi waandamizi, wahariri wale, pamoja na wachambuzi kwa ujumla. Inawezekana wachambuzi wapo ambao hawana hata zile taaluma labda za kiuandishi au wanazo lakini kwa muda mrefu hawajakumbushwa, kwa sababu wakati mwingine tupo katika tasnia hatupati muda wa kutumikia muda wa kufanyia yale ambayo tulikuwa tumefundishwa shuleni au vyuoni huko. Kwa hiyo nao watapata mafunzo hayo. Lakini kuna eneo lingine muhimu katika makubaliano yetu ni eneo la kuwashirikisha wanawake maalum ya waandishi wa habari wanawake kwa ajili ya kuwapa mafunzo maalum, na hili tumeliwekea mikakati sahihi kabisa, kwa maana kwamba wapo waandishi ambao wanafanya vizuri wanawake kwenye mambo ya michezo, pengine nao wakijengewa uwezo zaidi basi watapiga hatua. Kwa hiyo niwashukuru, nirudie tena kuwashukuru IPRT. Lakini la mwisho ni sisi sasa wenyewe ambao tunatakiwa kwenda kufanya hayo mafunzo. Kuandaliwa mafunzo ni hatua moja, lakini pia kwenye utekelezaji au kwenye mapokeo hiyo ni hatua nyingine. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, tutakapoanza utaratibu, maana sasa hivi leo tumefanya ni makubaliano hiyo, makubaliano ya ushirikiano. Baada ya hapo tutaanza kutengeneza utaratibu kwamba tuanze na hatua gani. Inaweza ikatuchukua miezi miwili mingapi kupanga huo utaratibu kwamba tuanze na nani. Basi wakati utakapopangwa, ikikuangukia hiyo fursa, ni vizuri sasa tukaitumia vizuri, tukatumia hayo mafunzo vizuri, ili tujaribu kubadilisha kile ambacho tunakitamani wote tuwe kitu kizuri. Nawashukuru sana.
Kwa niaba ya Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo Tanzania TASWA, napenda kutoa shukrani zetu kwa IPRT kwa kukubali kushirikiana nasi katika mchakato mzima wa maendeleo ya michezo na mafunzo kwa ujumla. Mimi kama mwandishi wa kike nafurahi kuona kwamba na sisi wanawake pia tutapata nafasi ya kujengewa uwezo, kuendelezwa na kujifunza zaidi katika sekta hii ya michezo. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa waandishi wenzetu wa kike, wanawake wa habari za michezo kutumia nafasi zitakapotoka kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye hao mafunzo. Asanteni sana.
Mkurugenzi pamoja na viongozi wa TASWA, meza kuu. Ni kweli mimi nitaishia kwenye kusalimu tu kwa sababu kiufupi tumeshatambulishwa jina, lakini kwa upande wetu wa IPRT kwa kweli tumefurahi sana kupata makubaliano haya na TASWA. Najua katika makubaliano haya kutakuwa na miradi maalum ambayo itakuwa ndani yake. Kwa hiyo bila shaka tutakutana huko. Lakini kwa TASWA kukubaliana na IPRT manake ni kuongeza thamani kubwa katika tasnia hii ya uandishi wa habari, hasa habari za michezo. Tunajua kwamba weledi unaongeza furaha kwa sababu watu watapata taarifa zilizo sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo michezo inaleta sana furaha, na watu wakipata taarifa zilizo sahihi watu watakuwa wanafurahi. Kwa hiyo mimi kwa ufupi ni kwamba katika maeneo ambayo tutakutana huko katika utendaji, basi tutafanya kila linalowezekana kutumia ujuzi ambao unatolewa na IPRT, lakini kutumia pia mahusiano ambayo tunayo. Najua wengi wetu tumeanza wote pamoja katika mambo ya michezo zamani, na sasa hivi namshukuru Mungu kwamba mpo katika nafasi za maamuzi katika vyombo vyenu vya habari. Ni kwamba tutafanya kazi nzuri pamoja. Huko nyuma wakati tunajihusisha moja kwa moja na uongozi wa michezo, tulifanya kazi kubwa nzuri kuendeleza baadhi ya michezo ambayo ilikuwa haijulikani kabisa kama basketball, lakini ilikuja kushika Nafasi za juu kabisa katika vyombo vya habari, lakini ni kazi nzuri ambayo tuliifanya pamoja na TASWA. Na sasa kupitia IPRT ina uhakika tutafanya maradufu ya yale ambayo tuliyafanya. Michezo ni zaidi ya football, kwa hiyo kuna michezo mingine mingi ambayo tunapaswa kuifanyia kazi kusudi iweze kunyanyuka, Watanzania wote kwa ujumla wapate furaha iliyojaa weledi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana IPRT, tutafanya kazi nzuri pamoja. Asante.
Shoprite.